Huyo ni Yohana.
Anasema Yohana huyo, lile tuliloliona, lile tulilolipapasa kwa mikono yetu, siko tayari kulikana.
Ah. Mm. Mm.
Hicho ni kipimo kigumu. Petro, Yohana inasadikiwa akaanza mateso.
Mm.
Inasadikiwa Yohana alijaribiwa kwa kuchomwa visu, hakufa.
Mm. Mm.
Yohana alijaribiwa kwa kupikamatwa na kufungwa kwenye matete na kuunguzwa. Yohana hakuungua.
Mm.
Yohana akachukuliwa akapikwa kwenye dramu, dramu la lami likachemka, akawekwa kwenye dramu, dramu likatokota, mwanaume yumo mle.
Mm.
Baadaye walimtoa, mwanaume hajafa.
Okay.
Ikawa ni ngumu. Wanatheolojia wengine wanasema hivi, Yesu wakati anauawa msalabani alimwambia Yohana, Yohana angalia mama yako.
Mm. Mm. Mm.
Na akamwambia Mariamu, Mariamu angalia mama yako, angalia mwanao.
Mm.
Inasadikiwa hivi, wakati Yesu anakufa msalabani, Yusufu kama mlezi alikuwa ameshauawa, alikuwa ameshakufa, sio kuuawa, alikuwa ameshakufa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Mariamu alikuwa anamtegemea Yesu sana. Sasa Yesu wakati anakufa msalabani alimtengenezea mtoto mwingine atakayemtunza.
Mm. Mm.
Kwa Yohana alikabidhiwa Mariamu.
Mm.
Kwa wakati mateso yanaendelea, Mariamu hajafa, yuko hai.
Yuko hai.
Kwa inasadikiwa kifo kilizuiliwa kisimchukue Yohana, wakati Mariamu akapata majonzi sana akakosa.
Mm.
Kwa hiyo aliendelea kuteseka Mariamu akiwa bado yupo. Na inasadikiwa Mariamu alipokufa ndipo kifo kiliruhusiwa kwa Yohana.
Mm.
Ni habari ya historia hiyo. Historia ni mbalimbali na zina mengi sana.
Mm.
Baada ya hapo kilichotokea, Yohana baada ya kumtesa na hauawi na hafi, walimchukua wakampeleka kisiwa cha Patmo.
Mm. Mm.
Huko akafie huko kwenye gereza la wahaini, gereza la watu wabaya wenye kesi zile nzito za mapinduzi.
Mhm. Mm.
Akapelekwa kule kisiwa cha Patmo. Akiwa kisiwa cha Patmo alipata ufunuo wa kuandika kitabu cha Ufunuo, maana Yesu alimtembelea.
Mm.
Na nataka nikwambie, maeneo yenye shida, maeneo yenye mashaka, ndio Mungu anataka ukae aseme na wewe.
Okay.
Sio maeneo yale ya starehe anataka maeneo ya upekee, maeneo ya upekee.
Mm.
Yamkini umekataliwa na watu, ujue Mungu anataka ongee na wewe.
Mm.
Kwa usivunjike moyo kwa kuwa ndugu zako wamekutenga, umekosa ndugu, umedharauliwa, wamekukatia tamaa, huna thamani kwa watu. Yamkini Mungu anataka uwe sehemu ya peke yako, aseme na wewe, akupe kitu cha kufanya au kuwapelekea watu. Kwa hiyo Yohana akiwa kule, Mungu alisema naye juu ya kuandika kitabu cha Ufunuo.
Mhm. Mm.
Akiwa anaandika kitabu cha Ufunuo, walikuja kumwangalia wakakuta anaandika.
Mm. Mm.
Yohana alikatwa mkono na Mungu aliruhusu mkono ukatike, ni kushoto sijui, ni kulia sijui.
Mm.
Wakakata mkono, wakauchukua mkono wakaenda nao, wakajua amekomesha kuandika nini?
Mm.
Kitabu.
Mm.
Lakini nataka nikwambie, kama China wana spare za bajaji, wana spare za pikipiki, wana spare za gari, wa China, wa Japani, Mungu naye hakosi spare yako. Hata kama na figo imeoza, una kansa, una ukimwi, una magonjwa ya kila namna, iko spare ya kukusaidia wewe, ipo.
Mm.
Anaweza akatoa figo akaweka nyingine, anaweza akatoa akaweka nyingine.
Mm.
Maandiko yanasema baada ya muda mchache Yohana akamwambia Mungu, sina mkono, nilikuwa nimefikia sura 20, ziko sura 2 sijamaliza, sina mkono.
Mm.
Akamwambia Gabriel, nenda kwenye store kachukue mkono size ya Yohana, kachukue mkono. Akachukua mkono, akaja akaupachika, akauzungusha, kakaa sawa, akamaliza. Akamwambia malizia kitabu kuandika, mimi naenda.
Mm.
Anaandika kitabu, yuko mstari wa mwisho sura 22, wanaume wakaingia tena, wakamkuta Yohana anamalizia kuandika, wakamuuliza, wewe mpuzi, wewe mjinga, huo mkono umeutoa wapi?
Mm. Mm.
Akamwambia, Bwana aliyeniumba ana spare nyingi, hajamaliza mikono yangu, na huu mkichukua ataleta mwingine.
Mm.
Mnasemaje? Mnachukua mikono mingine?
Mm.
Wakamwambia, tumekuogopa, hatutarudia tena. Wakamtoa gerezani kisiwa cha Patmo, wakamrudisha Efeso, wakasema, wewe utakufa kama Mungu anavyotaka.
Mm.
Akamaliza. Yohana amekufa kati ya mwaka 100.
Mm.
Amemaliza kukiandika kitabu, wanadhani watu wengine kwenye 95, 96 baada ya Kristo.
Mm. Okay. Mm.
Kwa siku hiyo mwaka 100 linaanza kanisa hili la mababa, ambapo tunapata wakina Polikarpo na wengine wengi.
Okay.
Hao nao walikuja kuuawa kwa kuliwa na wanyama, wanatupa kwenye viwanja, wanaliwa na wanyama.
Mm.
Dola ya Rumi hiyo sasa, dola ya Rumi
Mm. Ukizungumza dola ya Rumi unazungumzia Roman.
nazungumzia Roman,
Ndo hii ambayo mpaka sasa hivi Roman Catholic.
ndio Roman Katoliki hiyo, ambao baadaye jigeuza kuwa kanisa.
Okay.
Nataka niende nimfikie huyu mtu aliyegeuza kanisa liwe la serikali.
Okay.
Kwa wakati kanisa sio serikali, kanisa ni la Yesu.
Okay.
Sasa kwenye mwaka 100 kwenda sasa mbele ndipo wanatokea wanafunzi wa mitume akina Polikarpo.
Mm.
Nisome historia ya Polikarpo, mwanafunzi wa Yohana.
Mm.
Alipokamatwa aliambiwa mkane Yesu, akasema nina miaka 80 sijawahi kutendewa vibaya na huyu Yesu, siwezi kumkana.
Mm.
Huyu Bwana aliuawa kikatili, aliuawa kikatili.
Mm. Mhm.
Kama sikosea aliteketezwa kwa moto yeye, akateketezwa kwa moto Polikarpo.
Mm. Mm.
Lakini moto uliwaka, watu wakahubiri Injili, haijatokea.
Mm. Mm.
Kwenda mwaka wa 170 kukawa kuna imani potofu zimeinuka.
Mm.
Kwa mfano wa leo, nidokeze niseme, kitu kilichoeneza kanisa duniani ni huduma 5 na karama ngapi?
Mm. Mm.
9.
Mm.
Huduma 5 na karama 9.
Mm.
Sasa huduma 5, kuna mtume, kuna nabii, kuna mwinjilisti, mchungaji na mwalimu.
Mm. Mm.
Usivichanganye. Huduma 5 zimekaa hivi.
Mm.
Huyu ni mtume, huyu ni nabii, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mchungaji, huyu ni mwalimu.
Mhm. Mm. Yeah.
Sasa hawa ni watu.
Mm.
Huduma ni za Yesu, kazi ni za Mungu, huduma ni za Yesu, karama ni za Roho Mtakatifu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wewe uliye mtume, utume sio wako.
Mm.
Utume ni wa nani? Ni wa Yesu.
Mm.
Unabii ni wa nani? Ni wa Yesu. Uinjilisti ni wa Yesu. Uchungaji ni wa Yesu. Ualimu ni wa Yesu. Usibebe kiburi, maana kuna mtu anasema nikikutamkia utakufa. Huwezi kuwa mtu wewe, usidanganye watu.
Mm.
Huwezi kuwa mtu. Huwezi kumwambia mtu utamuua.
Mm.
Wewe huna uwezo huo. Hii huduma ni ya Yesu, unabii ni wa Yesu. Sasa hawa manabii wa uongo waliotokea, huduma hizi 5 na unabii huu zilitenda kazi ndani ya mitume wote.
Mm.
Hakuna mtume aliyesontwa wewe ni nabii na wewe ni mtume. Inasadikiwa hizi huduma zinainuka kulingana na uhitaji.
Mm.
Mahali hapana nabii yupo mtume, inaweza kainuka karama ya kinabii kafanya kazi na huyu mtume.
Okay.
Lakini huyu mwinjilisti anaweza katoa unabii.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wanajiita majina ni nabii, sio kweli.
Mm.
Unabii ni huduma, inaweza kahama, inaweza katembea na mtu haikae na wewe.
Mm.
Lakini nikasema hivi, nikajibu maswali hapa, niwe najibu na maswali kwa sababu nimeingia kundi jingine.
Okay.
Kwa nini Mungu anafanya kazi na wazinzi? Kwa nini wazinzi wanafanya miujiza?
Mm.
Kuna mitume na manabii wanaonekana kabisa wanafanya umalaya, lakini wakienda jukwaani kuhubiri unaona miujiza inatendeka.
Mm. Mm.
Kwa nini inafanyika?
Inafanyika. Eh.
Inafanyika kwa sababu Mathayo 7:15-21 imesema si wote wamwitao Bwana Bwana watasema tumetoa pepo kwa jina lako, tulinena kwa lugha kwa jina lako, tukafanya miujiza mingi kwa jina lako.
Mm.
Kwa nini? Juzi Jumapili niliwafundisha, ukisoma Marko 16 mstari wa 20 wanasema nao wakatoka wakahubiri injili kote kote, Bwana akiwa pamoja nao akilithibitisha lile neno lao waliotembea nalo.
Mm. Mm. Eh.
Hathibitishi Kagoma,
Mm.
hathibitishi Malisa wala nani wala Joakimu wala Bendera wala nani, wala nabii yeyote, mtume yeyote.
Mm. Mm.
Hao wataja ni watu wanaowafahamu fahamu.
Mm.
Hathibitisha askofu fulani, anathibitisha lile neno alilotembea nao nabii, askofu, mtume, mwalimu, mchungaji, anathibitisha hilo neno.
Okay.
Na kwa hiyo miujiza inapotendeka inatendeka kwa sababu neno la Yesu limetajwa.
Mm.
Maana kuna watu wengine wanasema watu wanatumia nguvu za shetani. Tunamuinua shetani wa nini?
Mm.
Neno la Yesu linatosha kutenda miujiza hata na mzinzi, hata na mlevi, maadamu alitaje kwa usahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo asijivune mtu yeyote. Hawa watu wakatenda kazi, wakamaliza kazi. Wanapoinuka kizazi hiki cha mababa, wanaitwa mababa, toka mwaka 100, mwaka wa 170, hawa mitume wa uongo mnaowaona leo, hawa manabii wa uongo mnaowaona leo, hata zamani walikuwepo.
Mm. Mm.
Yuko Yuda Mgalilaya na Yuda, hao waliinuka wakaonekana wao ni wa Yesu, lakini Biblia inasema wakafa na mambo yao yakapotea.
Mm. Mm.
Kwa imani potofu Kwanza tusifikiri imeanza leo. Ina muda mrefu ipo, ila haiwezi kuliua kanisa. Kama milango ya kuzimu haiwezi kuliua kanisa, hakuna atakayeua kanisa. Kwa kanisa ni mali ya Yesu na hakuna atakayeliondoa duniani bila kibali. Kama Biblia ilivyosema, wafute Biblia wafutavyo, hawawezi kuzifuta mioyoni mwetu. Huwezi kufuta Biblia moyoni mwangu. Sasa tukikutana watumishi wa Mungu 10, mimi na mstari 10 na vitabu 20, hatujatengeneza Biblia.
Maandiko yote mnayakumbuka.
Maana tunakumbuka aya nyingi. Mimi nina aya kwa moyo labda kama 100. Mwingine na aya kwa moyo kama 50, mwingine kama ngapi? Tunaiandika tena Biblia, mnachoma tena. Tunaandika nyingine mnachoma tena mpaka mnaacha. Maana Biblia ishachomwa sana. Hawa kina Nero walichoma Biblia na watawala wengine. Kwa hiyo ninapovuka wakaamua kuliita kanisa Katoliki, sio Romani. Wakaliita Katoliki mwaka 170. Katoliki maana yake ni nini? Ni lugha ya Kilatini yenye maana kanisa la popote.
La popote.
Maana yake kanisa mwisho litasambaa sasa. Maana imani inakuwa ni ngumu. Kwa kila itakapofunguliwa kanisa itakuwa ni Katoliki. Na ndio maana Papa mpaka leo anaamini makanisa yote duniani ni mali yake.
Okay.
Sasa wakati sio mali yake, sio kabisa. Unaona? Maana tuna muktadha mwingine na muktadha mwingine. Kwa mwaka wa 250 inasadikiwa hawa nao mababa walikuwa wameisha. Yaani wamechinjiliwa mbali. Yaani mauaji ni makubwa. Nakumbuka historia moja, binti mmoja nasahau jina lake. Alimwamini Yesu, wakamwambia umkane leo. Yule binti alikuwa amefunga ndoa na muda mchache, na msahau jina lake. Walipomwambia mkane Yesu akasema siko tayari. Yule binti wakamchukua na alikuwa na mimba changa. Wakampeleka kwenye uwanja wa michezo. Rumi ilikuwa imetengeneza uwanja wa michezo. Lakini kulikuwa na vyumba vya simba, dubu nini, wanyama wakali, ng'ombe poli. Wakamfungulia. Yule bibi, yule binti yule alifunguliwa ng'ombe poli. Alianza kuezuliwa na mapembe. Anaezuliwa, anachanwa, anachanwa, anachanwa mpaka akafa. Mpaka kuna kanyagwa na yule ng'ombe. Wengine walikuwa wanaliwa na dubu, maana wamewaua, wameshindwa, anafungulia dubu, anakukimbiza kwenye uwanja, watu wanashangilia, unaliwa. Kwa wakafa kama digidigi. Mitume wa Yesu au mitume wa Kristo walikufa kama digidigi anayewindwa na mbwa mwitu, wakauawa. Sasa kanisa lisifikiriwe ni lele mama. Leo hii mitume na manabii na maaskofu na wachungaji wanalilia kuitwa Ikulu, waende kwa Samia wapate bahasha wale pamoja na mkuu. Hiyo ndio vita iliyopo leo. Sisemi kwenda Ikulu ni vibaya, lakini huo sio mtazamo wa kanisa. Kanisa enda Ikulu kufanya nini? Ukahubiri sawa, kama ni kuhubiri sawa. Sasa wanaenda kula na hawawezi kutoa neno la kusaidia Ikulu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hali hii haikuwa kwa mitume. Haikuwa kabisa. Mitume wakikanyaga Ikulu, neno linafika Ikulu. Habari njema inafika Ikulu. Nimeenda Uganda hapa. Uganda nimefika sehemu inaitwa Namugongo. Waganda wanaonitazama wataelewa. Namugongo ni mahali ambapo waliteswa akina Yusufu Mukasa, waliteswa. Namugongo manake kanisa lilipofika Uganda alikuwepo Kabaka Mutesa ambaye yeye alikuwa anawapenda Wakristo. Kukatokea fitina ya Waislamu walikuwa wametangulia, wakasema nawajua Wakristo? Siwajui. Wana mfalme wao anaitwa Yesu. Ukiwaendekeza Ikulu watakupindua, mlete mfalme wao. Ay. Kabaka Mutesa aliwasaka Wakristo kokote walipo. Sasa wakawa wanafungwa miguu kamba, wanaburutwa kilomita 25 kutoka eneo mapana ya nchi.
Okay.
Unakuja unaburutwa wewe na watu wanakuburuta, hakuna gari miaka hiyo, unaburutwa mpaka unafika pale wanaitwa Namugongo, sehemu ya mateso. Waganda wanajua pale. Watu nimekwenda pale nikakuta ni maelfu ya watu waliuawa. Binti mmoja ni dadake na mfalme, anaitwa Catherine Kalala. Huyu Catherine alisikiliza habari za wapenzi za Wakristo, akasema lakini hawa mbona ni watu wanamwamini Yesu? Ana nini Yesu? Wakamwambia Yesu ni wa milele, ila Kabaka ni wa muda. Akaamini.
Huyu binti alichukuliwa kwa sababu ni binti anayekaa kwa mfalme, aliambiwa mkane Yesu akakataa.
Mm. Mm.
Ukienda Namgongo pale kuna jumba la makumbusho, utamuona huyo Catherine Kalala.
Mm.
Alipigwa kabla hajauawa aliomba Biblia aishike namna hii, alafu akapiga magoti, piga magoti namna hii.
Mm. Mm.
Ila amepiga magoti, shoka ilikuja hapa, kapigwa shoka, shingo ikatoka.
Yeah. Yeah. Mm.
Alipopigwa shoka, shingo ikatoka, amekataa kumkana Yesu.
Yeah.
Nilipoiangalia ile picha, mimi machozi yalitoka, nililia sana. Nikasema ni safari tua ya mafunzo yetu ya chuo cha Biblia Bigabiro, sisi tunaenda Uganda.
Mm. Ndio.
Nikayaona mateso yale, kumbe yalikuwa ametembea mateso karibia dunia nzima. Kwa mwaka
Mm.
312 ndipo mfalme Konstantino
Mm.
akipigana na ndugu yake Maxentio, wanagombea utawala.
Mm. Okay.
Walipigana vya kutosha. Rumi hapo imeshatikisika, wanagombana, inaabudu mizimu.
Mm.
Rumi inaabudu nini? Mizimu, ndio ibada zao.
Mizimu, okay. Yeah.
Sasa na wakati wanachinja chinja Wakristo, Rumi imewachinja Wakristo, haijatokea.
Mm.
Hata Waislamu tunasema wamechinja Wakristo, sidhani kama walifikia Warumi.
Mm.
Basi ikabidi kwa kile kipigo na mateso na kuuawa, yeye inasadikiwa siku anafanya vita, usiku aliinua macho akaona juu msalaba.
Mm.
Ule msalaba ulikuwa umeandikwa kwa ishara ya msalaba shinda vita.
Mm. Okay.
Sasa alipoona kwa ishara ya msalaba shinda vita, akaamini kumbe niende kwa Wakristo. Akaja kwa Wakristo akawaeleza hayo, akaambia kuanzia sasa hivi na mimi nimekubali kuwa nini? Mkristo, tusaidiane vita.
Okay.
Wakamwombea, wakaendelea kufanya vita, akashinda vita. Ndiye yeye aliyetangaza yeye na watoto wake kwamba dini ya Kikristo itakuwa dini ya taifa la Rumi.
Mm. Mm. Okay.
Akaithibitisha kuwa dini ya taifa la Rumi. Kwa hiyo wakaanza kulazimishwa watu wa dini zingine nao tena kuwa Wakristo, na wengine wakaanza kuuawa na ajira zikabaguliwa.
Okay, sawa. Mm.
Anayeajiriwa Rumi lazima awe nani? Awe Mkristo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo ndipo kanisa lilifia.
Yeah.
Si limestarehe?
Mm. Mm.
Kanisa likastarehe. Limestarehe kanisa likapotea kupotea kabisa mwaka 300.
Mm.
Sasa twende kwa kasi. Limepotea kanisa, inasadikiwa Biblia sasa haionekani, ilishapotea, hakuna kabisa.
Yeah. Mm.
Ukristo umekuwa ni dini tena ya kipagani.
Okay.
Ndio akaanza kutengeneza masanamu ya Bikira Maria, kuabudu mamizimu, wakakubaliana.
Mm. Hivi masanamu yapo wapi?
Yapo mpaka leo. Si Rumi, mpaka makanisani yamo.
Ah, makanisa ya Kiromani.
Makanisa ya Kiromani bila kuabudu Bikira Maria hujaabudu. Bila kumsujudia hujaabudu.
Ah. Eh. Ni kwa nini?
Hujaabudu.
Ni kwa nini anasujudiwa Bikira Maria?
Yaani walikubaliana imani za kipagani zichanganywe na imani za Kikristo. Na Wakristo kwa sababu waliobakia ni dhaifu. Wewe fikiria, kwa mfano fikiria hivi vitu ninavyovielewa mimi, ukiniua mimi, si umefanikiwa?
Mm. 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 Eh.
Umefanikiwa kabisa, umefanikiwa. Maana naamini mimi ninavyovielewa mimi ni vingi kuliko naoongoza mimi.
Okay.
Kwa hiyo ukifanikiwa kuniua mimi, umezuia watu wengi kupata vitu hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wakati wanaua kile mitume wanawaua, lengo ni kufuta kabisa kanisa lisiwepo. Kwa hiyo wanabakia vile vichekechea chekechea tu.
Sawa. Hivi Roman wenyewe wana sababu gani za kuabudu Bikira Maria? Wanasema ni nini?
Wao wanasema ni mwombezi wao.
Maombezi wao kivipi?
Wanasema Bikira Maria ndiye anayewaombea kwa Yesu.
Na ni maandiko yako hivyo?
Hakuna andiko wanaokoti ninavyofikiri mimi.
Mm.
Kuna andiko moja, harusi ya Kana.
Mm.
Harusi ya Kana walishiwa vinywaji.
Mm.
Wakamwambia Mariamu, tumeishiwa vinywaji.
Mm.
Mariamu akamwambia nani?
Mm.
Yesu.
Mm.
Yesu akamwambia, tuna nini mimi nawe juu ya harusi hii?
Mm. Mm.
Lakini Yesu kwa kuwa ameona watu wanapenda kunywa, akawatengeneza divai nzuri kwa kuambiwa na Mariamu.
Mm. Mm.
Ninafikiri mimi mstari huo wanaweza kaukoti kwamba kwa kuwa Mariamu alimwambia Yesu, na leo anaweza kumwambia Yesu.
Mm.
Hivi imeandikwa wapi mtu akusaidia kumwambia Yesu? Nimezungumza hivi. Mmoja na uwezo wa kumwambia nani? Yesu.
Mm.
Kila mmoja ulipo Yesu yuko hapo.
Mambo ya kupitia kwa Kagoma, kwa padri, kwa nani hayapo.
Mm.
Wala kwa Mariamu hayapo, wala mimi kupitia kwa askofu wangu hayapo. Askofu na ya kwake na mimi na ya kwangu, na nyoka moja kwa moja, maadamu nimemwamini. Kwa hakuna sababu ya kuabudu Bikira Maria.
Mm.
Hakuna. Ila ile ibada ni liturujia iliyotoka kwa Semiramisi na Tamzi.
Mm. Mm.
Katika Yeremia hiyo utapata hizo habari. Yeremia kama sikosei ni 43 mstari wa 18 na Ezekieli sura ya 8 mstari wa 14 utampata huyo Tamzi.
Mm. Yeah.
Najua hapa watu ni wataalamu wataandika, ataona Tamzi ni mzimu kabisa.
Mm. Mm.
Sasa ile ibada ya mizimu iliyo kwa Rumi isingeweza kutupwa, maana kwanza hatuamini wokovu wa Konstantino, maana Konstantino alikataa ubatizo.
Mm. Mm.
Alikataa ubatizo.
Constantino.
Konstantino mfalme alikataa, Kaisari yule alikataa ubatizo, kwamba ukibatizwa ni kijana, ukibatizwa hutaki kuzini, hutaki kufanya dhambi.
Mm. Okay.
Wakati yeye ni kijana bado anataka kuzini zini. Sasa huyo swala alikuwa Mkristo?
Mm. Okay, yeah.
Sio. Mkristo ni aliyesimama na ushuhuda. Uwe nabii unazini, wewe sio mtumishi wa Mungu.
Mm.
Uwe mtume unazini, wewe sio mtumishi wa Mungu. Uwe sio askofu, uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe ni mzinzi, wewe sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa tumbo. Hiyo ieleweke hivyo.
Mm.
Yuko mmoja bwana, nimesikia taarifa, alitabiriwa na nabii akamwambia hivi, yule mke wa fulani ndiye mke wako, na nimeambiwa na Mungu muoe wewe.
Mm. Mm.
Akaoa mke wa mtu. Sasa hebu fikiria, huyo nabii anayekutabiriwa wewe mke wa mtu, na huyo kijana ametupigia simu kutoka Arusha baada ya kuangalia mitandao, akasema kwa mahubiri yenu nimeamua kuachana na yule mwanamke, kumbe sio mke wangu, ninyang'anya mke wa mtu.
Okay. Mm. Okay.
Lakini akatuambia mambo ya siri na yasema hapa kwamba pamoja na kuoa mke wa mtu, yeye alikuwa anaenda na nabii wake, wanaenda kutongoza wasichana, wanaenda guest kulala nao huko ameacha wake nyumbani, na akija madhabahuni anamuona nabii ana upako wa hali ya juu.
Mm.
Ndio tukamwambia upako hauondoi dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Upako ni huduma, upako ni kazi.
Mm.
Kinachoondoa kazi ni matunda 9 ya Wagalatia 5:22.
Mm. Mm. Mm.
Yaani matunda 9. Nje ya matunda 9 wewe sio mtumishi wa Mungu. Tunatakiwa tuone upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, upole kiasi na mambo kama hayo.
Okay. Mm.
Unaona, nje ya hayo huduma zinafanywa na wazinzi na watu wa namna zote. Kwa hiyo huyu Konstantino akaendelea kuwa mchafu tu mpaka analikalisha kanisa kwenye dola ya Rumi, nalo likakaa likatulia. Inaitwa kutoka mwaka 500 ni kipindi cha giza mpaka mwaka 1000 kwenye na 500.
Mm. Yeah.
Kwa miaka 1000 ni kipindi cha giza. Tunaona walianza akina John Wesley, akina Jerome, sio Martin Luther tu, kwa maana ndiye aliyeinuka.
Mm.
Waliinuka na watu wengine wengi tu, wakaanza kuleta uamsho.
Mm.
Mwaka 1720 ndipo Martin Luther aliponyanyuka na yeye kupingana na ile desturi ya kipapa, akapingana.
Mm. Mm.
Kwa hapo kanisa linaanza kutaka kututumuka tena, lakini hapa kuna miaka 1000 ya kimya, 1000 ya giza tupu.
Mm.
Hakuna kabisa kanisa, ni udini udini. Na ndio maana kanisa liligawanyika sehemu mbili.
Yeah.
Kulikuwa na kanisa la magharibi na kanisa la mashariki.
Yeah. Mm.
Mashariki alikuwepo Konstantinopoli, na hawa ndio wa Orthodox ambao wao Krismasi yao ni tarehe 6 mwezi wa kwanza.
Mm.
Hawa wa magharibi Krismasi yao ni tarehe 25 mwezi wa 12.
Okay. Okay.
Yote wanatengeneza kutafuta namna gani waenzi habari za Yesu. Kwa udini ukaingia ndani ya kanisa au kanisa likaingia ndani ya dunia.
Mm.
Niseme hivyo. Sawa na meli imeruhusu maji yaingie ndani ya nini ya meli. Hivi meli itaendelea?
Yeah. Yeah, inazama ya.
Sitazama tu. Lazima tazama. Kwa kanisa likazama mwaka, wanahisi kwenye mwaka 500 likazama kabisa. Sasa kanisa linaibuka lini? Maana nisionyeshe lilizama tu.
Mm.
Limeenda hivyo.
Mm.
Kwa kauamsho ka Upentekoste kanaanza miaka 1500 wanapohisi huko 600, 700, 800, 900.
Mm.
Kwenye 1900 inasadikiwa katika nchi ya Marekani, ule mtaa wa Azusa, ndipo kulipotokea akina William Seymour, Mwafrika mmoja anayekuwa na uamsho.
Mm. Mm.
Alisoma kwenye chuo cha bwana mmoja tu John nani Charles Palm. Alikuwa na chuo.
Mm.
Mwafrika wa kwanza kusoma kwenye chuo cha wazungu ni William Seymour, Marekani mweusi.
Mm. Okay.
Alienda mara kwanza akafukuzwa, akang'ang'ania, nataka kusoma, na akafanikiwa kuruhusiwa akasoma. Huyo William Seymour alikuwa chanzo cha uamsho. Alianzisha maombi ya kufunga kwa muda wa miaka 3.
Okay.
Maombi ya kufunga, wanauliza Roho Mtakatifu uamsho, wanauliza nguvu ya Mungu, wanauliza nguvu ya Mungu. Ndani ya miaka hiyo wakiwa na huyo huyo Charles Parham, binti mmoja anaitwa Agnes Ozman. Agnes Ozman ndiye mtu wa kwanza kujazwa Roho Mtakatifu, akanena kwa lugha kwa muda wa siku hizi 3. Ananena kwa lugha ya Kichina. Magazeti yakaandika Marekani, Pentecoste, Pentecoste, Pentecoste. Amenena kwa muda siku 3. Yuko chuoni anaandika Kichina, anaongea Kichina. Ndio hii nimezungumza mwanzoni nikasema hivi, wewe unanena kwa lugha, bado unaenda kuchukua, unatuma mtu akuletee kitabu, unaweza ukanena kwa lugha hapa hapa, afu kaongea na watu, afu kanena tena. Jamani, tuache maigizo. Wapendwa, tuache maigizo. Na hata wazungu mna maigizo, nimeyaona. Wazungu wanaigiza, Wachina wanaigiza, Watanzania ndio usiseme. Tuache maigizo. Kwani ni lazima unene kwa lugha ujilazimishe? Kwani usiponena kwa lugha huna Mungu? Mimi nasema hivi, kitu cha kwanza kinachoingia ndani ya mtu akiokoka ni matunda 9. Baadaye lugha inafuata.
Okay.
Kabisa, kabisa. Ishara
Matendo 9. Kuna mtu ajui hapo.
Matunda 9.
Ni mtu
Matunda 9 ni Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 inasema kuna vita kati ya roho na nini na mwili. Matunda ya mwili yako 15. Atakayesoma pale hesabu, misha sasa hesabu. Uasherati, uzinzi, ufisadi, uongo yako 10 na ngapi?
5.
15. Ukienda kwa Galatia 5:22 yako matunda 9. Matunda 9 ni baada ya mtu kuokoka, ule uovu ndani mwake ukaondoka. Nyumba haiachwi wazi.
Okay.
Nyumba haiachwi tupu. Maana kwa kuwa Roho Mtakatifu ameingia, lazima atoe matunda 9. Matunda 9 yanatoka na ingia ndani mwako. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni karama. Ni miongoni mwa zile karama 9. Kuna karama za semi, karama za lugha, karama za nguvu. Sasa ni miongoni mwa karama za semi.
Okay.
Kwa karama kuna mtu mwingine karama hana ya kunena kwa lugha, lakini anaenda mbinguni, amejazwa Roho Mtakatifu. Kuna waliojazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuhubiri, pakatikiswa wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hivyo vitu lazima tuvielewe kwamba Roho Mtakatifu akija kwako haji kwa ishara moja tu ya kunena kwa lugha. Tunataka kuwadanganya watu. Ndio maana watu wanaunda na lugha zao. Nikiwa Dar es Salaam nimeokoka, nilitangatanga kwenye makanisa mwaka 80 90, mwaka 90. Nilienda kanisa moja sijasahau. Nilikula makofi sitasahau. Tulipanga mstari mbele. Kiongozi anafundisha kunena kwa lugha, akasema ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu, na mimi nikaenda mbele. Nilipofika mbele, na bahati mbaya nikakaa mbele. Alianza, wewe sema asante Yesu, asante Yesu. Sasa asante Yesu ndio kunena kwa lugha. Sema asante Yesu ili ulimi uje uchanganye. Nikasema asante Yesu, asante Yesu. Sasa mimi sikuchanganya. Sasa mkisema asante Yesu changanya ta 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 ta. Au umenena. Sasa nikasema asante Yesu, asante Yesu. Wewe sema asante Yesu. Sema pa pa pa. Nikala makofi kichwani nikasema hivi kichwa nileta kanisa hili ni nini? Nakula makofi kama nijazo Roho Mtakatifu. Kwani Roho Mtakatifu mpaka nipiga makofi? Nikatwanga makofi kama manne. Pokea, pokea. Unanipa wewe, usinipe sasa. Kama wewe unasema pokea Roho Mtakatifu, usinipe. Mpaka nipige makofi. Nilitoka bila kunena. Lakini nikiendelea mwaka 93 nimeshafunga ndoa. Usiku wa saa 8 mimi niliamshwa kitandani. Nikaenda uani kidogo nikarudi. Niliporudi kulikuwa na sturi, nikaambiwa kaa hapa. Nilipokaa nikaanza kuomba. Nilipoomba nilishangaa ulimi wenyewe umejipinda. Nikaanza kunena kwa lugha. Mke wangu ni shahidi. Mke wangu akanisikia nanena kwa lugha, nanena kwa lugha, nikatoa machozi, makamasi, ninanena, ninanena. Mke wangu ananisikiliza. Nilipomaliza mke wangu akaniambia, nini kimetokea? Sikujua. Nataka nikwambie, ukiona mahali popote watu wananena kwa lugha, miujiza, matendo makuu ya Mungu yatakuwa ya kumwaga.
Okay.
Leo hii wananena kwa lugha wazinzi, wananena kwa lugha walevi. Unashangaa. Mimi niliponena kwa lugha, kumbe Kesho yake nilikuwa naendesha Isuzu, nimepakia mzigo wa kwenda Ngara.
Mm.
Ndio siku navamiwa na majambazi.
Okay.
Nafika Runzewe namwambia paki gari yako.
Mm.
Nikapaki gari yangu, nikalala Runzewe. 11 nikaondoka. Nafika Nyakanazi, wakati huo Nyakanazi hakuna nyumba hata moja. Ndio nikakutana majambazi hawa wawili, wana mfuko wa lambo.
Mm.
Kumbe ni bunduki zile.
Mm. Okay.
Mimi nikaambiwa endelea. Nikaendelea, wakakatiza kutoka kushoto kuja kulia. Taarifa ninazo. Roho Mungu alishaniambia. Nikaambiwa endelea.
Mm.
Nikachange gear baada ya kuwapita nikaendelea. Isuzu iliyokuwa nyuma yangu waliiteka, dereva akamweka chini ya gari.
Mm.
Kumbe kulikuwa na basi mbili, basi ya ABS
Mm.
na basi ya Mhindi mmoja hapa.
Yeah.
Zile basi zilitekwa. Nakumbuka dereva aliyeuawa miaka hiyo, mtu ananitazama anaitwa Ramso.
Mm.
Walimpiga risasi hao majambazi.
Okay.
Ni kati ya mwaka 94 kama sikosei. Alipigwa risasi pale Nyakanazi akaenda kufia Biharamulo.
Mm.
Kumbe unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu hukuombea kwa lugha isiyotamkika.